Hebu nionyeshe ushahidi kwamba kodi umelipa. Ulete na hiyo karatasi ya kuthibitisha kwamba umenunua mashine. Umefanya biashara miaka yote hii, kwa nini hutaki kununua mashine ya kielektroniki? Jumatano mkute anatumia mashine.
Sawa mheshimiwa.
Kama hana mashine, funga duka hili
Sawa mheshimiwa.
mpaka atakaponunua mashine. Sawa eh? Mwambie huyu bwana Ande leo waziri wa fedha kacharuka, kadondokea Mbeya, mwambie hivyo hivyo. Na kaanzia kwenye duka lako. Tafadhalini wenye vituo vya mafuta, ndio muhakikishe itakapofika tarehe 31, nyinyi ambao mmekwisha lipia, muhakikishe hizi mashine zimefungwa, vinginevyo tutafunga vyote. Maana yake mmekosa biashara, mmekosa kazi, na sisi hatutaki kwenda huko. Tunataka nchi yetu biashara ikue, si ndivyo? Biashara ikikua, na mimi napata kodi ya kuwahudumia hawa vijana. Niwashukuru sana wana Mbeya, mlijitokeza kwa wingi sana kulipa kodi ya majengo. Mlitupa nguvu kweli, hata kama wakati ule sikufika, nilipata nguvu kwamba wananchi wa Mbeya wanapenda maendeleo. Ninachowaombeni tu, mwaka huu ambao, mwaka wa fedha huu ambao umeanza, mjitahidi kulipa mapema.